Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tumefurahi sana kwa sababu tuko na mtoto wetu ambaye mmeweka karibu, mwenye ambaye alifanya mimi nitoroke hii serikali. Kwa sababu tuko karibu kurudi kwako, kwa sababu ukisaa tupea nguvu kupitia kwa Mithika Linturi tu anasikilia mtoto mnyonge kama huyu, nitakuwa huko nikifanya nini? Mimi niko huko kwa sababu ya kupinga serikali wakati iko na makosa. Serikali ikifanya vizuri tunaisifu. Sasa kama mmesema Meru no peo, na deputy president akasimama akasema Meru iko na viongozi, mimi niko huko nikifanya nini? Mimi kazi yangu ni kuwakosoa. Saa ingine Mpuru Aburi aliambia mzee, aliniambia mimi natembea usiku, hao wote wanajua. Akasema huyu mtu si mlemavu, huwa anatembea usiku. Kila mtu hata father akikuja anashikashika mguu. Sasa nikaenda kwa huyu mzee, hiyo ka story tu ndio nilikuwa nataka kupeana. Huyu mzee akaita Mpuru Aburi, akamwambia huyu ni nyanya yako, wacha kumharibia, atembei usiku. Mpaka leo sasa juu unasifu serikali na ile maswali yako yote siku wengi wanajua mimi ndio upinga Mpuru huku, lakini siku hizi tumesema tutakuwa hivi kwa sababu ya familia, tutakuwa hivi tushikilie Mithika kwa sababu ya familia, tutakuwa hivi tushikilie M'Ethingia kwa sababu tuko pamoja. Nataka kusema hivi, wengi walisikia pale pastor wakiniombea mimi. Kama kuna mtu pastor ako na shida ya kuombea apate shida ingine, ni mimi. Kama nilipata accident na niko hivi na ninaongea, hata mkombozi naongea moya, watu wananisikiza. Pastor yule hana familia, ataniombea mimi nifanyike nini kwa Mungu? Nikitoka hapa mimi labda kwenda mbinguni. Kwa hivyo ukweli yangu, Excellency, tutasimama na wewe. Na mimi ile nakuomba, wale watu wote wa Azimio, Mithika nilimpea barua, nilimwandikia message, sasa ringtone ya simu yangu inalia wimbo ya Mithika, iyawailia miaka yote, makesi yote ile nilikuwa naye na Mithika, nilienda kotini, si nilitoa? Hakuniambia nitoe, ni Mheshimiwa Mpuru Aburi semeji ndiye aliniambia, na nikaenda kotini nikaitoa na nikaweka wimbo ambaye inalia Mithika Linturi.
Asante sana.
Ile kitu naomba ya walemavu sasa, hiyo ndio naongea. Ile kitu nakuomba kwa Azimio, sisi wengi tumeumia, tunaumia, na si ati hatukupendi. Ni wewe utatuita kama vile Kibaki aliita watu. Mithika yuko hapo atuite, hakuitia watu wa Azimio. Tukuambie kwa nini Mount Kenya hatuko pamoja. Wewe unafaa ukiongea, unafuata wheelchair zimekuzingira. Ukiongea kila mtu anasimama kama Kibaki. Asanteni, Mungu awabariki. Na mimi na Mpuru tuko pamoja, lakini mama Kawira no.
Asante sana. Asante sana. Bwana, Your Excellency, watakuja tu. Sasa mimi naondoka, nataka nimkaribishe, nichukue nafasi hii.